Dhidi ya Singida Black Stars.
Ya, kwangu nachoweza kukisema ni kwamba bingwa mtetezi anathibitisha wazi kwamba anautaka ubingwa. Singida Black Stars kwa Yanga ni kikombe cha chai kwenye kisosa,
Tafsiri yake?
Kwa hiyo lazima kipakatwe tu, unaelewa vizuri, yaani kikombe lazima kipakatwe tu, na hii sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wa Young Africans. Ukiangalia mechi haikuwa na spidi kubwa sana, lakini ilikuwa na matumizi kwa kiwango fulani, matumizi bora ya nafasi, na ndio maana Young Africans ikaweza kuthibitisha hilo na kuweza kupata matokeo chanya. Young Africans imeishusha Simba kileleni kipindi cha kwanza. Hili limeniliza sana awamu hii.
Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza tembo kashuka mtini, aliyempandisha nani? Lakini mechi imekuwa ni nzuri. Bingwa mtetezi katika mechi ya leo, ushindi wake anathibitisha wazi kwamba bado Yanga inataka ubingwa wa awamu ya tano. Yes.
Lakini unazungumziaje lile tukio la Metacha Mnata kutolewa mara tu baada ya kuweza kuruhusu goli kwenye wavu wake?
Unajua, binafsi hata kwangu imenishangaza sana. Ni kwamba kocha Kimoto kama sokosea aliona kwamba Metacha amechoma, lakini kimsingi sikuona dalili ya aina yoyote ya Metacha kuchoma. Magoli kama yale wanafungwa magolikipa wengi tu, na hii ndio madhara ya hawa watu ambao mnawatoa nje kuwapa vyeo vya uchochoroni. Yule ambaye alikuwa anasimama muda mwingi pale ni meneja mkuu wa ile timu, lakini kwenye makaratasi anaonekana kocha mkuu ni Mwibu Kano. Na laani vikali vyeo vya uchochoroni, ndio madhara yake haya. Simba waliingia kwenye mkumbo, cheo cha meneja mkuu kipo mpaka dakika hii hakuna. Singida Black Stars mara baada ya kuona wamefeli kuleta kocha ambaye haendani na sifa katika ligi yetu, ikabidi wambatize cheo cha umeneja mkuu. Ni mambo ya kihuni, lakini ukweli usiopingika, huyu meneja mkuu ama benchi la ufundi la Singida wamemkosea heshima Metacha. Metacha sio golikipa mdogo nchi hii, unaelewa vizuri. Kwa hiyo inawezekana ni mentality ambayo wako nayo benchi la ufundi, lakini kimsingi wamefanya mambo ya kihuni, na hiki ndicho ambacho Singida Black Stars kinachowagharimu kila msimu. Hawaelewi wanataka nini katika kila msimu. Ndio timu pekee ambayo ina wachezaji wengi sana nchi hii kuliko timu yoyote ambao wako kwa mikopo. Wanawafanyia kazi gani? Waache mambo ya kiuni na laani vikali uongozi wa Singida wanachokifanya. Waache haya mambo.
Tuzo ya pili kwa I mean, tuzo ya leo kwa Allan Okello, lakini pia amefanikiwa kufunga magoli mawili. Unalizungumziaje hili, lakini pia kasi yake ya kutafuta top scorer kwenye ligi unaizungumziaje?
Yeah, Allan Okello mara kadhaa nimekuwa nikisema wachezaji wote ambao wameingia dirisha dogo, Allan Okello yeye ndiye role model wa wachezaji wote walioingia dirisha dogo. Hajacheza mechi nyingi, lakini anakupa kitu cha maana. Na ndio maana nikasema kwa sababu ya mihemko ya Watanzania huwezi ukamfananisha na Chama kwa sababu Chama ni mzoefu mwandamizi katika ligi hii. Lakini katika dirisha sambamba na hayo, Chama hata akacheze KMC iliyoshuka bado ni mzoefu na ligi hii. Naheshimu ubora wa Chama aliyokuwa nao, ila ukiangalia Chama aliyotoka Singida kuja Simba na Allan Okello ambaye ametoka kwao huko, bado naona namba zinambeba Allan Okello kutokana na mechi chache ambazo amecheza katika ligi yetu ndani ya msimu huu.
Kwa maana ya current form.
Kumbuka Chama ameanza kuchukua tuzo zake tangu huko Singida, ni ligi moja. Allan Okello ametoka ligi moja kuja ligi nyingine, namba zinambeba Allan Okello, sio kwa ushabiki. Hii ni kwa mujibu wa takwimu. Allan Okello na Chama, Chama amecheza mechi nyingi kuliko Allan Okello msimu huu, sawa. Ila ukichukua alipotoka Singida na kuja Simba amezidiwa kinamba mpaka dakika hii, unaelewa vizuri.
Tuzungumzie hii current form ya sasa hivi kwa Chama na Allan Okello.
Yaani kifupi ni kwamba wote ni wachezaji wazuri. Yaani mimi kumkompea Chama, Chama narudia tena, Chama ni mwandamizi katika hii ligi. Sawa, na ninaheshimu sana ubora wake. Mimi ndiye ambaye nilikuwa wa kwanza kusema ndani ya Simba kuna pengo la Chama. Licha kuwa Simba walikuwa wanasema huyu ni duka, leo anawajibu kwa vitendo, ni aibu. Naomba nitangaze, kupanga ni kuchagua, ima kufanya au kutofanya. Afisa habari wa Runyasi anapaswa kuwaongoza wana Simba kumwomba radhi Chama, kwa sababu yeye alikuwa anahusika kuunga genge la kumkashifu Chama. Mlemavu hajui kukimbia. Leo hii nda unafiki mkubwa.
Kwenda kuvaa t-shirt ya Chama ni mambo ya kijinga kabisa. Hii nalisema very clear, wala simuogopi yoyote. Una hoja na kushushia klipu zako ambazo kwa namtukana Chama, uongo kweli? Ni aibu kubwa sana. Unamtukana mchezaji wa maafisa habari waache kujimaliza. Huu ni mpira, utakuja kukumbuka muda wowote. Lete swali lingine.
Umezungumzia tisheti hapo. Zile tisheti zimetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya lile goli ambalo wanasema kwamba wao ndio goli bora la msimu huu.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba lile ni goli bora la Simba, sio la msimu huu kwenye ligi.
Sio la msimu huu.
Hapana, yamefunga magoli mazuri tu.
Kama yapi? Hebu tukumbushe.
Jana bwana mdogo amepiga goli zuri sana Paul Peter Mwakasunda, au kwa sababu yuko timu ndogo?
Wanasema wanaangalia kigezo cha ukubwa wa mechi.
Hapana, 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 ni mambo ya kihuni.
Wanaangalia kigezo cha ukubwa wa mechi.
Utakumbuka kwamba tuna kanuni ambazo ukiangalia, yani eti kanuni inaifavor timu imeshinda ugenini. Haiwezekani, mpira ni mpira tu, no matter umeshindaje. Unaelewa vizuri? Eti ameshinda ugenini. Sisi nchi yetu ndio nchi pekee magoli ya penalti yamepunguzwa alama. Ni mambo ya kihuni, huwezi kuona katika mpira ambao umeendelea. Yaani kwamba leo goli imefungwa na timu ndogo unasema hapana, haiwezekani. Paul Peter, goli la Paul Peter moja, magoli 70 ya Chama. Huo ndio uhalisia.
Ukaambiwa uchague goli moja kati ya hayo liwe goli bora la msimu, ukiondoka na goli la nani?
Katika goli bora la msimu mpaka dakika hii naondoka na goli la mchezaji kutoka JKT Tanzania, Paul Peter Mwakasunda, moja kati ya goli bora sana lile. Limenikumbusha mbali Ronaldo dhidi ya Juventus Santiago de Bernabeu. Funga lile goli Zizu mpaka anashika kichwa. Unaelewa vizuri? Tuache mambo ya kihuni. Kwenye ukweli tuseme ukweli, sio kwa sababu mileage ya timu, hapana. Paul Peter Mwakasunda amefunga goli bora kwangu mimi, na kila mmoja na mtazamo wake, sikupangii uamini ninachokisema. Unaelewa vizuri? Kila mmoja na mtazamo wake, lakini kwangu mimi goli bora, goli bora la Chama ni goli zuri, lakini goli bora la msimu Paul Peter Mwakasunda, hatari sana ile.
Nakuelewa. Lakini mechi hazijaisha Ambokile.
Sambamba nayo natamani sasa mnapokuja kusema nyewe goli bora la msimu la Chama, msimu umeisha.
Unasemaje la msimu? Tunawakotwa namna ambavyo wamezungumza, tunawanukuu.
Sasa mnanukuu. Kwa hiyo mimi nikisema kunukuu nashindwa. Kwa hiyo la Chama kuimaliza msimu mapema ni sahihi, ila mimi nikisema la Mwakasunda ni kosa. Tuache mambo ya kihuni, waandishi wa habari.
Likaonyeshwa Rio lile.
Sambamba na hayo ni mihemko tu, ni mihemko tu ambayo ipo, na moja kati ya kitu ambacho kwa sababu serikali haijaamua sana kutafuta ithibati hapa mjini, huo ndio uhalisia. Lakini kama kweli ingeangalia mtu kweli ana ithibati, lakini je, mento yake ikoje? Uwezi ukafanya mambo kama hayo. Nilizungumza majuzi, waandishi wa habari sisi tunao uwezo wa kuubomoa mpira wetu, sawa, tunao uwezo wa kujenga mpira wetu. Waandishi wa habari tunao uwezo dabi ya Kariakoo kuifanya uhasimu na kuifanya watani wa jadi. Sisi waandishi wa habari,
Kwani kosa la mwandishi pale lilikuwepo wapi?
sijui katafute clip ambayo nimezungumza utakuja kuona.
Sasa unazungumza sasa hivi,
Sikuona mantiki ile mimi. Yaani Rio Ferdinand, watu wote wanamjua ubora wake aliokuwa nao duniani, si ndio? Hivi ni kweli umeshindwa kuangalia taifa lenu lilipo na taifa la Uingereza lilipo, ulize mambo ya msingi, si ndio? Na ukiangalia tuna ajenda ya AFCON, si ndio? Tunaondoka kwenye ajenda ya AFCON national team, tunakwenda kwenye mambo ya ovyo, Simba na Yanga, haiwezekani. Na ndio maana mheshimiwa mwenye dhamana akasema, jamani, hizi timu zisitugawe. Kwa nini amezungumza vile? Amepima uelewa wa waandishi.
lakini hata huyo Rio mwenyewe anakiri kwamba lile ndio goli bora la dunia kwa msimu, sio kwa ligi ya Tanzania bali ni kwa dunia kwa msimu huu.
Sasa mimi Rio Ferdinand kusema goli bora la dunia pengine kapitiwa, lakini sio kweli. Rio Ferdinand mwenyewe kapigwa magoli na kina Lionel Messi ya kutosha, sio kweli. Hana namna, inabidi aseme si uko nchi ya watu, ngoja atoke aende kwao.
Lakini hilo ni legend kwenye
Magoli yamefungwa ya maana sana dunia hii.
kwamba lile kalisema kwa sababu yuko hapa.
Hapana, sio kweli. Yule Rio Ferdinand kweli kasema ile goli hatari sana? Hapana, itakuwa AI hiyo. Nakwambia ule uhalisia.
Amesema dunia.
Mumpelekee goli la Paul Peter. Mpelekeeni goli la Paul Peter. Mi goli la Chama silipingi, ni goli zuri sikatai, lakini bado haikuwa ajenda ya kuongea na mtu mkubwa kamili kwenye mpira. Eleweni Kiswahili.
Ungekuwa Ambokile ndio uko pale, pengine hebu tupe darasa kidogo, ungezungumza nini?
Mambo ya msingi tu, mambo ya msingi.
Tupe swali moja tu.
Uingereza mnafanikiwa wapi wenzetu kuwa na academy bora na kuwa na vijana wa maana ambao mkibaki wenyewe mnafanya vizuri katika mashindano. Tanzania tukibaki sisi wenyewe mpira ni mbovu. Uongo kweli? Wakiondoka kina Pacome, kina Libasse Gueye. Leo sote tunafahamu hapa, si ndio? Kikosi cha Afrika ya Kusini, Senegal Wakati kina Libasse Gueye wanafanya vizuri, si ndio? Hapa katika ligi yetu, si ndio? Wewe umeona akaitwa Libasse Gueye, umeona Rushine De Reuck ameitwa Afrika ya Kusini. Haya ndio mambo ya kuhoji, wenzetu wanafanikiwa namna gani? Mnaza content ndio yale yale. Waandishi wa habari wa online mkinifuata ni Simba na Yanga, mbona mnioji kuhusiana na KMC? Maana yake mnachangia kuua mpira wa nchi hii ovyo kabisa.
Leo hajacheza KMC.
Ah, sawa atacheza. Naomba interview ya KMC na Coast.
Inshallah.
Leta maswali. Kama mnazima hata ondokeni.
Tumemaliza.
Tumsifu Yesu Kristo.